Na mwili wa aliyekuwa mwandishi wa habari wa magazeti ya Busness Times na The Citizen Muganyizi Muta aliyefariki dunia Jumamosi iliyopita kwa maradhi ya moyo umeagwa leo katika kanisa Katoliki parokia Mtakatifu Ana Hananasif jijini Dar es Salaam na baadaye kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni.
Akiongoza misa hiyo ya kuaga mwili wa marehemu Muta, padri msaidizi wa parokia hiyo Father Matthew Bula amewataka Watanzania kuishi maisha ya kumtegemea Mungu na kuachana na maisha ya anasa za duniani, kwani haijulikani siku wala saa kifo kinapotokea.
Ndugu na jamaa ambao tunasikitika kwa ajili ya kifo cha huyo ndugu yetu, tunasema kwamba masikitiko hayo ni hali ya kawaida na ni fundisho pia kwetu.
Marehemu Muganyizi Muta alizaliwa mwaka 1978. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mwenge jijini Dar es Salaam na akajiunga na shule ya sekondari Makongo kabla ya kusomea uandishi wa habari katika chuo cha TSJ. Marehemu Muganyizi Muta amefanya kazi katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo shughuli za mahusiano ya jamii katika makampuni mbalimbali, ambapo mpaka umauti unamfika alikuwa ni mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano katika kampuni ya Aggrey and Clifford Limited.
Tungekata rufaa kwa sababu ya watoto watatu kuondolewa haki yao ya kuita baba isiyo na mwendelezo katika umri mdogo huu.
Marehemu Muganyizi Muta ambaye alifariki ghafla tarehe 16 Septemba kwa ugonjwa wa shambulio la moyo ameacha mke na watoto watatu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Kisa Mwipyana, Channel 10, Dar es Salaam.